Na inafanya kazi ni Briana, hilo tunalijua. Wengine wakija wanapotea. Ukiuliza kwa nini, anakwambia sikutoa rushwa ngono ndio maana sikuendelea. Sasa kwa nini mwanzo anaendelea? Yule ana kazi. Unaona, kwa sababu kuna yule anaanza sanaa lakini hana kazi. Anategemea wamsaidie. Ni tofauti na yeye ambaye tayari ashakaa kwenye sanaa sana, ana kazi yake, ana management yake, na tunajua manager wake ni mwanamke. Kwa hiyo hawezi kumwambia masuala ya rushwa ngono, ni mwanamke mwenzake. Lakini kwa wengi sana wanaambiwa kama unataka manager wako tupendane kwanza. Kwa hiyo inakuwa inawakosti. Tuende kwenye sanaa yetu ya filamu. Wanawake wanalalamika sana, ili uwe actrice mpaka utoke na director wako. Wewe director anakuambia nipende kwanza, nipite kwanza ndio nikupe nafasi. Unajikuta kwamba ni vitu ambavyo vinatuumiza sana, vinatukosti sana.
ATV, Amani TV DRC.
Hivyo ndivyo sherehe ya uzinduzi rasmi wa filamu yao ya kwanza ya kundi ya Wanawake Tunaweza yamepitika kwenye ukumbi wa mikutano wa The Palm mjini Uvira. Sherehe hizo ambazo zimefanyika Jumapili zimekutanisha waalikwa mbalimbali mkiwemo wanamuziki, wacheza filamu, waandishi habari na waalikwa wengine mbalimbali ambao wameshiriki katika hali ya kuja kuwaunga mkono wanawake waliojitolea ili kuweza kuunda kundi hilo na kuendelesha kundi hilo katika hali ya kimaendeleo kupitia sanaa. Mkurugenzi mkuu wa kundi hilo Wanawake Tunaweza, Lady Sapna, amesema kwamba malengo yao ni kuona sanaa ya Uvira inasonga mbele kupitia wanawake ambao wamejitolea katika hali ya kuonesha nguvu zao nao kujitolea ili kuchangia kwa maendeleo ya mji, jimbo hata na nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Hawa wameomba sapoti ya kila mmoja ili wafikirie malengo yao na kuomba raia wa mji wa Uvira kujipatia muda wa kutizama filamu za hapa nyumbani.
Natoa jambo kwa wote, na wasalimu, nasema jambo. Nianze kwanza na kushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukutanisha siku ya leo, siku ambayo tulikuwa tunaona kama ipo mbali sana, lakini siku zote wanasema kama Mungu anakujalia uhai siku haibaki mbali. Leo tumefika. Nitashukuru watu wote ambao mko ndani, nikianza na wasanii wenzangu wa filamu kuanzia makundi ambayo nikisema nianze kuwataja sitoweza, mpo wengi. Nikianza na mashabiki ambao wanapenda filamu zetu za Uvira, nikisema niwataje sitoweza, mpo wengi pia. Na nishukuru pia sana wasanii wa mziki ambao naona timu nzima ya Over Unit ambayo iko hapa ndani. Nikisema pia niwataje ni wengi, lakini baadaye tutakuja kuwashukuru kwa majina. Niseme kwamba kwa upande wa wasanii nawashukuru sana zaidi kwa wasanii wa mziki kwa sababu wametoa support kwetu sisi wasanii wa filamu, ndio maana wako humu. Tusidanganyane, mziki na filamu ni mapacha. Huwezi ukafanya mziki video bila kuonesha scenario ndani. Zile scenario unatakiwa uwe na director ambaye ataziandika. Kwa hiyo tayari ile inakuwa kama filamu. Na kama hivi tunavyofanya lazima officiel, lazima tu burudani iwepo. Hakuna hata sherehe bila burudani, tukubali tukatae, ndio hivyo. Kwa hiyo kama wasanii wa muziki wakitoa support kwetu sisi hivi wasanii wa filamu, itakuwa vizuri sana, maana sisi wasanii wa filamu pia tutakuwa tunatoa support kwao, itakuwa inapendeza sana. Niliwaalika wasanii nusu wote wa Uvira na wamoja walisema watafika na wako ndani, na kuna wale walitoa michango yao lakini wakasema hatutofanikiwa, tumepata dharura. Lakini nawashukuru pia sana. Sasa wanawake tufanye sisi kama sisi. Kwa hiyo ndio maana tuliunda kundi la Wanawake Tunaweza. Sababu ya kujikusanya kuwa kundi la wanawake Uvira waigizaji ni ile tu. Hakuna kingine, kuepusha ule unyanyasaji. Maana saa hizi tukitaka kumtia msanii actress, mimi naangalia tu nani anaweza huyu bana anafanya kazi ni Briana, hilo tunalijua. Wengine wakija wanapotea. Ukiuliza kwa nini, anakwambia sikutoa rushwa ngono ndio maana sikuendelea. Sasa kwa nini mwanzo anaendelea? Yule ana kazi. Unaona, kwa sababu kuna yule anaanza sanaa lakini hana kazi. Anategemea wamsaidie. Ni tofauti na yeye ambaye tayari ashakaa kwenye sanaa sana, ana kazi yake, ana management yake, na tunajua manager wake ni mwanamke. Kwa hiyo hawezi kumwambia masuala ya rushwa ngono, ni mwanamke mwenzake. Lakini kwa wengi sana wanaambiwa kama unataka manager wako tupendane kwanza. Kwa hiyo inakuwa inawakosti. Tuende kwenye sanaa yetu ya filamu. Wanawake wanalalamika sana, ili uwe actrice mpaka utoke na Wako. Wewe director anakuambia nipende kwanza, nipite kwanza ndo nikupe nafasi. Unajikuta kwamba ni vitu ambavyo vinatuumiza sana, vinatukosi sana. Hiyo hicho ndio kitu cha kwanza haswa tuliunda kundi letu. Tulikuwa tunatamani tuwe wengi, sababu mna wasanii wengi wa kike, lakini hawako hapa mbele. Ni kawaida. Hata rais ambaye tuko naye leo madarakani, kuna watu hawampendi, lakini rais tu. Hata sasa hivi ukitoka nje ya Uvira ukienda sehemu watakuuliza mna kundi la wasanii wa kike, utakubali hata kama wewe haumo.
Katika sherehe hizo tumeshuhudia kuwepo na wanamuziki walioburudisha, vile vile waigizaji na watu kadhaa. Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kusapoti kazi hii na usikose kupartager, kucommenter, pia kusapoti kazi hii. Shukran kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.